Alright. Tunazidi kurock na mwamba tunamwita CDG Studio Mr. Masizoni. Hao ni wauzaji wa movie aina zote, season kali na single kali sana pale kwa unapata. Wanaweka nyimbo kwa CD, flash, memory card bila mashaka yote. Wanakupatia cover za simu aina zote, charger za simu, flash disk, card reader. Utapata vifaa vya umeme kama twin one cable, V cable, extension na kadhalika. Hao ni wajanja, watoto wa mjini, watoto wa Morogoro mji kasoro bahari. Wanapiga window aina zote.
Matters like you.
Pia wanakodisha ukumbi wa sherehe mbalimbali ukipatikana maeneo ya Ngerengere, Katoma Garden, hapo mambo ni safi. Movie mpya kali kila Jumatatu na Jumanne, miendelezo mapema pale kwa unapata, usipate tabu. Pia una grupu la WhatsApp kwa ajili ya miendelezo Jumatatu inapatikana kwa muda mwafaka. Namba za simu hizo hapo upande wa chini za WhatsApp, basi kuwa wa kwanza kuzifuatilia. Unaweza ukasubscribe akaunti yao ya YouTube CDG Studio, yani ukaendelea kufuatilia, afu mambo ni mazuri zaidi. Wanawakilisha kutoka pande za Morogoro mji kasoro bahari, wanapatikana maeneo ya Ngerengere, stendi kuu ya mabasi. Twende sawa, ni CDG Studio. Karibu sana kwetu kwa huduma bora na salama.
No fair. Just see and know that you really care. 'Cause
Nikukumbushe tena tuko na Side ambaye pia anapatikana maeneo ya jirani na Ubena, Mdaula, Chalinze, Katoma Garden, Kizuka pamoja na Sanga Sanga. Woo!
vibes disappear.
We rock, we rock it man.
Nowhere. Steadily your workflow, heavily.
Huyu ni CDG Studio Mr. Masizoni 2021 na kuendelea. E bwana, twende sawa, ni katika hatua safi na kualika tena mpenzi mtazamaji. Hii sasa itakuwa ni hatua ya 14, wanaita Duze Legend, yani 12 Legend ya DC 12. Hizi hapa nazidi kukudondoshea. We rock bye baby.
Baby, rock-a-bye.
I wanna rock you.
Rock-a-bye, baby, don't you cry.
Alright, tena kwa neema za Maulana niko hewani tena mwanana zaidi. Ni sauti ya mtoto B, mtoto Boka, wananiita Topman Selector Singano DJ. Ukipenda niite Staff Sergeant Singano, inakaa sawa kabisa. Nikwambie wani utanipata kupitia namba za simu 0782 8043 87. Bila kusahau utanipata pia kupitia namba za simu za 0742 398 492. Hizo ni za Vodacom, au sio? Wanakuambia power to you, kazi ni kwako. Wow! Na pale Airtel unakuambia the smartphone network. E bwana, twende sawa kabisa, ikiwa ni katika hatua safi kabisa nyingine hii hapa na kusogezea mpenzi mtazamaji, basi ni katika hatua safi zaidi. Niseme kwamba hii ni hatua ya 14. Duza Legend imezaminiwa na CDG Studio Mr. Masizon ikipatikana Morogoro mji kasoro bahari. Yes sir. Namba za simu ni 0747 500 609 unampata hewani. Fanya kusubscribe katika akaunti yake ya YouTube at CDG Studio. Mambo ni bomba. Hii hapa Duza Legend ikiwa ni 12 Legend, yani hadithi 12, nazidi kudondoshea ni sauti ya mtoto B, mtoto Boka, Topman Selector Singano DJ. We good to go. 14 hapa Duza Legend. Hatimaye katika hatua safi kabisa, ikiwa ni katika hatua ya 14, mwamba alilala akaamua kuwasha mshumaa. Sasa nyakati za usiku, kuna yule binti anakujaga anamwita mheshimiwa. Amekuwa na wasiwasi, anataka kujua huyo binti anatokea wapi. Mwamba amekaa na kamera standby, yani in case of emergency atampiga picha iwe siwe, twende sawa. Akaamua kuvuta usingizi kidogo. Usiku ulipokolea, nyakati za majira ya kuelekea saa 6:30 hivi, mwamba alikuwa amekolea, lakini sio kulala kizembe. Yule binti akaja tena,
公子，
alimwita mheshimiwa. Binti huyu ni mzuri kweli kweli, anakujaga ndotoni, sijui anatokea wapi. Alitaka kumgusa, alitamani kumgusa, lakini alihisi umwamba labda akajiandaa sana.
公子，
Mheshimiwa aliendelea kumwita mheshimiwa. Mwamba yuko na kamera standby, sijui itakuwaje. Twende sawa. Hatua ni ya 14, wanaita Duze Legend. Ghafla alipopiga picha binti alitoweka. Huwezi amini, kapiga picha lakini binti katoweka. Woo! Mambo hayo, kazi ipo kweli kweli.
Mwamba anamwita Jia, anasema yuko wapi ubinti? Cha ajabu aliacha kitambaa cheupe chenye ua, ndicho ambacho binti alikiangusha katika mikono yake kwa mshtukizo wa kupigwa picha na mtaalamu tunamuita Brother Jia. Brother Jia bado yuko ndani ya Shanghai, ametokea maeneo ya Beiping. Twende sawa. Asubuhi ikawa imefika tena na mapema.
主子，您的茶。
Mwalimu, chai yako.
奥莱夫，把这个相机里的照片
Laifu, embu kasafishe, kuna picha hapa kwenye hii kamera. Sawa. Mwamba anaamini ile picha ataiona, kwa hiyo alitaka picha ile ikasafishwe, kwa sababu flash moja tu ya maana naweza kama amebahatisha kujua sura ya binti ni nani.
快来寻凡人。
Anasema mashetani ni viumbe vya ajabu sana katika hadithi ambazo nimeweza kusoma. Pia mashetani wana uwezo wa kupenda au kuchukia, lakini sijawahi kukerana na shetani yoyote.
那
Vipi huyu binti anaweza akawa ni kizuka au ni moja kati ya mashetani?
似乎也没有要害我的，
Lakini haonekani kama na lengo la kunidhuru.
寻我是为
Na imekuwaje amefika kwangu? Je, ananipenda?
有意思。
Inavutia.
东风袅袅，
Inaonekana kama wimbo mzuri wa kuvutia unaanza kusikika masikioni mwangu.
香雾空蒙，
Hata na hivyo, maua nayo yanakuwa yana harufu yake kipekee.
空
Pale mbalamwezi inapochomoza nyakati za usiku sehemu yenye maua, basi sehemu hiyo inakuwa ni nzuri sana, hata kuchelewa kulala inakuwa ni moja kati ya furaha. Lakini mi napenda kuwasha mshumaa, nachukia kulala mapema.
光。
Brother Jia akajipiga mavazi yake fresh yakapendeza. Twende saa. Nafika tena nyakati zingine za usiku usiku. Sasa anatamani amjue huyo binti anatokea wapi. Aliamua kukaa kunywa chai taratibu. Ghafla binti akamtokea. Oh, mwamba mpaka akatema chai. Samani we, sawa sawa, mtulia. Binti ni bomba kinyama.
那个，我害怕，我不是，我就动手，
Mimi haina haja ya kuniogopa. Sina lengo la kudhuru na sijapanga jambo kama hilo.
来回回一趟。
Samani kwa usumbufu tena na tena.
实不相瞒，白衣贝勒爷想求贝勒
Kusema kweli, naitwa Baiyi. Nimekuja kukuona. Kuna jambo nataka nikuombe unisaidie.
我早就猜到，
Nilikuwa nafikiria kama nakujua hivi, hem niambie lengo lako lilikuwa nini
我可不必用帮忙来做说辞的。
na una haja gani ya kunitafuta?
说辞，有求于公子。
Anaambia sio hivyo, kuna jambo nimekuja kukuomba unitendee.
嗯，
Binti ndo anaomba.
你等一下，
Hem, subiri subiri kabla hujaongea. Mwamba akachanganyikiwa, binti ni bomba kinyama.
给，
Ah, kamata. Aliona binti labda anataka zawadi. Kuna kazawadi alimpatia. Alifurahishwa na hiyo.
来，
Lakini sikuja kwa ajili ya enkachifu, yani vitambaa vya kujifutia pua nini. Mwamba akawa ametoweka naye.
公子，
Mheshimiwa akarejea, sikiliza Miss Bayi, hii nimetengeneza kwa ajili yako, karibu tule, ni tamu,
来来，这糕点啊，特意为你准备的，来呀。
njoo. Akaanza kuona aibu, sikuja kwa ajili ya kula.
糕点来。
哦，你是为什么来的？
Sawa, sasa nini unakihitaji hapa?
哦，
We ni binadamu au shetani? Au ni mgeni au ni mtembezi? Ghafla akatoweka. Mara huyo hapa akaanza kupiga mayai na vile vitu ni vitamu kwelikweli. Sasa cha ajabu nakula mikono yote. Ha! Kapenda madiko mtu wangu. Say! Woo!
我那天来本不该
Sikutakiwa kukubali kile ambacho uliniandalia. Kwa kuwa nimekubali, nitakuwa nakuja kila mara kwa ajili ya kule hivi ambavyo umeviandaa.
胖了，
Naona kama nimeongezeka uzito.
哦，胖一点都。
Wewe ni mwembamba. Yaani kupata uzito, kuongezeka uzito ni jambo ambalo litakuwa muda kidogo.
为了这点吃，
Anasema kusema kweli, kwa hili litanileta kila siku. Ila kuna jambo likuja, nimekuja kukuomba.
啊，先答应帮我一个忙。
Kweli ulitaka nikutendee wema, niambie nini unataka? Ni jambo gani hilo?
我啊，特别喜欢看你吃东西，
Napenda kukuona wakati unakula.
吃，
Kauso chako bana kama cha mviringo.
为
Wewe tu acha. Yaani kusema kweli, appetite yangu inaishaga tu wewe unapokula mimi ninashiba.
看你吃，
Nikikuona tu najisikia basi nimeshiba.
Natakiwa uniahidi jambo moja, utakuja kila siku.
你就会取笑我。
Unanifanya nicheke. Haya, se kazi ipo. Braza Jia kajikuta kaingia kwa mtoto anamwita Baye. Se binti bomba kinyama, sijui katokea ulimwengu wa wapi.
你要是输了，你就要帮我的忙。
Sasa kuna mchezo unaitwa kubwa au ndogo.
这个呀，
Sasa ukipoteza kwenye mchezo lazima kuna jambo ambalo utamtendea mwenzako.
什么身份呀？
Je, unajua uhalisia wangu?
对了，
Mimi nakujua kwamba unaitwa Bwana Jia, Lojia.
家里是什么条件那就不用说。
Je, nimekuambia kuhusiana na familia yangu kipindi nilipokuwa mdogo?
我3岁的时候，老王就带着我在牌桌上一玩。
Nilipokuwa tuna miaka 3 baba yangu alinipeleka kwenye genge la kamari. Na kusema kweli nilicheza kwa mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo utapoteza katika hili.
你敢不敢比？
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kama naweza nikasubutu kucheza? Kaambia hivi ndio.
啊，
Au unaogopa? Twende sawa. Hii kamari inaitwa kubwa au ndogo. Hiyo ni ya Kichina.
你先，小，
我赌大。
Ah. Akasema ndogo, binti kasema kubwa, umepoteza.
你说
再来，再来，再来，再来！
Ah, twende tena.
你干嘛？
Sasa unabandikwa karatasi usoni kama umeshindwa.
的人
哎，我不
Huo ndo utaratibu.
要，不要！
Yaani kama utashindwa mwisho wa siku zitajaa usoni. Kaanza la kwanza hapo kwa ajili la uso. Akazungusha yeye.
是的。
小，
Binti akasema ndogo, mama akasema kubwa, imekula kwake. Asante. Binti akazidi kumpiga bao. Kila anaposema ndogo, binti akasema kubwa, akashinda. Se, akajaa karatasi.
啊，这回你掰不回来
Kusema kwamba utashinda, labda upate msaada wangu wakati huu.
了。
我什么时候答应你输？
Kwani nilikuahidi kwamba nataka msaada wako ungepoteza?
你骗人！
Sasa unataka kuniletea utani. Unataka kunichiti? Mwamba akachomoa zile karatasi.
生气了？
Una njaa au hasira? Atakuwa una hasira.
我这不是逗你玩呢吗？
Labda nimekukera.
不过你这骰子的技能，
Vyovyote vile. Inaonekana una uwezo kweli kweli au mchezo na unajua vyema. Sikutani, uko vizuri.
本来今天我故意输给你呢，就想逗你。
Inaonekana nikicheza na wewe kila mara nitakuwa napoteza. Na sikutaka kukukera katika hili. Kwa hiyo naomba tu kama nitakuwa napoteza nipoteze ucheke kuliko kukukera. Mwamba akatamani kumgusa mikono.
嗯？
Eh? Wanaita kadogo. Se. Yaani katoto kadogo kadogo tu, wasema uzuri wake embe dodo na utamu wake si kidogo.
我出去透透气，
那你还没说你消气呢，我不想让你走。
Binti hataka kwenda kupunga upepo.
不生气了。
Anasema sina hasira na wewe. Kweli?
那帮我，
Alafu uko tayari kunisaidia?
那你还没告诉我，
Hauna haja ya kuniambia.
让我帮你什么呀？
Unataka nitende nini juu yako?
我想求你帮我去化雪斋拿一个东西，
Nataka uweze kunichukulia kitu kimoja kinapatikana pale ndani ya Uwasui Gallery.
有一个砚台，里面有张符纸。
Kuna kajabali fulani vinakahitaji.
海，
Sina maana kumdhuru binadamu yoyote. Ndio hivyo tu? Ndio.
那就这么，
Kama ndio hivyo,
我也得好好想想。
ngoja nifikirie hili jambo. Mwamba alienda. Lojia, umerejea?
你今天
Ah, jamangu umekuwa handsome.
是
Nimetokelezea. Hey!
这个金
Yaani noma, tunajua tena. Yaani nimesikia kwamba bro anaumwa, nimemletea matunda.
哦，对对对对，
Ah, asante asante.
不用不用，你先把葡萄和苹果去洗了呗。
Usimuite kwanza. Ah, matunda nimemletea kwa ajili yake. Mimi nitamsubiria hapa.
啊，
Ah, subiri kidogo. Mwamba kuna kidugwana ametumwa hapa. She, na yule binti ambaye tunamuita Bai. Sasa yule binti Bai hatumjui uhalisia wake anatokea wapi. Mwamba akasema shelf iko wapi? Shelf ili huko. Twende sawa. Shelf ili hapa kuna kakitu ametumwa. Se. Hako alichotumwa ndo kapi. Anaangalia kushoto na kulia kuna aliyemuona. Haka ndicho ambacho ametumwa.
应该是
Haka kamfuniko. Anasema itakuwa ndo hii. Kuna karatasi kadogo akakaingiza mfukoni. Lakini kulikuwa kuna ufunguo. Mwamba akachukua kuonekana. Hila inatisha. Ah! Tutajua tu ina maana gani. Alikaa pale akasubiria, akapiga na tea, yani akanywa mtibwa au chai, wakati Brother Jin anakuja.
金兄，
Brother Jin,
好憔悴啊！
jamaa wangu umependeza.
家兄，整个人都变得不一样。
Sio jambo kubwa sana. Anasema nimekuwa mtu tofauti labda.
有吗？
Eh? Ndio.
坐。
Tafadhali kaa.
哦，我那个给你买的水果，你尝尝。
Umejaribu matunda. Ila kuna jambo mwamba akawa ameshagundua. Huyu ana hisia kali. Brother Jia.
你还记得曲玉图吗？
Unakumbuka sura ya Maina?
曲玉图？
Sura ya Maina? Picha yake?
不是那个
Nakumbuka alikuwa ni Emperor wa Uizong.
商品吗？
Ni bingwa kuimba.
时我见到他，
Nakumbuka hiyo picha kama nitaiona.
啊，我当时就一个想法，砸锅卖铁都得得到他。你那可不是砸锅卖铁。
Nini ambacho unakifanya nyuma ya mlango?
那不还得
Anasema pale alipofikia, kusema kweli kwa wema wako ndo nimefikia hapo.
啊，
Ingawaje ulikuwa kuna matatizo pale yananizunguka, lakini mambo yameisha vizuri.
就更觉得
Hilo swala limenifanya nifikirie kuhusiana na pesa na maisha yangu baadaye na umaarufu unapatikanaje.
这些宝贝身上
Kwa hiyo ni mambo ambayo nataka kuyatafuta.
那些文玩真叫心动，
Hivi unakumbuka wakati ule ambao uliondolewa pale? Naweza nikajua
可是对那姑娘动了心。
umekutana na binti? Kuna binti umekutana naye? Mwamba akaanza kucheka.
当时对曲玉图确实是心，
Anasema kusema kweli wakati ule kuna picha imenivutia sana, huyo binti ambaye unamuita Maina.
更多的是动心情。
Nimepata hisia na nimejikuta nimependa.
你这是什么表情啊？
Mbona niangalia sana?
文玩那么多，我原本觉得我可能这辈子都不会寂寞，
Nilizani kwamba utakuwa mpweke sana kuweza kupoteza zile treasure, lakini mwisho wa siku nimekukuta katika hali ya kawaida.
确实，这么一阵，慢慢，
Ila kuna jambo jipya.
你知道，就是那种我见到他第一
Nataka nihakikishe kwamba mambo nayafanikisha.
心情吗？
Nataka nimuone ubinti tena.
我可能，
Yaani chochote nilicho nacho niko tayari kumkabidhi yeye. Sijavutiwa na chochote kama nitamkosa yeye. Vipi kuhusiana na wewe?
你终于，
Brother Jin, umeelekea kwenye pointi. Tunakusanya vitu kwa ajili ya biashara, vyovyote vile vya kale, na mimi sijali kuhusiana na jambo hayo.
咱俩见到我
Na naelewa baada ya kumuona nimefikiria kile ambacho anafikiria yeye na nimependa kile ambacho anakipenda.
就
Na kama akipendi nami pia sipendi, sijali kuhusiana na mambo kama haya. Vipi kama atakuwa anampenda mtu mwingine akakuacha siku moja wewe?
跟别人那我就放他走呗。
Nitamwacha aende.
舍得。
Kwani itakuwaje kama nitabakia peke yangu? Kama unapompenda mtu lazima uheshimu maamuzi yake, vinginevyo itatokea utofauti mkubwa kati yako na yeye.
绝而已。
Kwangu mimi ni kawaida.
金兄，我家和子期心里
Kwa hiyo Brother Jin, wewe na mimi tumekuwa kama ndugu wa kale na kale, na naelewa kila jambo na sitokuangusha.
金兄还请金兄见谅。
Labda siku moja nikatokea bahati mbaya, tafadhali unisamehe.
好了，你今天也累了，
Sawa? Kama umechoka, mimi naweza nikaondoka sasa hivi. Tutaonana kesho.
欢迎。
Nitakutembelea tena. Akaambia karibu sana.
那个，
Akaambia usijali, nitaenda mwenyewe.
就行。
Mwamba kuna karatasi amekichukua. Ila mwamba kashamsandia. Hicho kikaratasi kakichukua, sio kina maana gani? Turudi kwa mtaalamu ambaye tunamuita Brother Jini. Alielekea upande wa ndani nyakati za jioni jioni, kule ambapo yuko binti tunayemuita Yeming. Yeming alikuwa kama katika ndoto fulani hivi, wakati huo akiambiwa na Little Stone. Tena Little Stone wakati huo anamwambia binti usijali. Binti ambia samani. Akaambia Yeming, haina haja ya kuniomba msamaha, kati yetu mimi na wewe. Kuna jambo lilitokea kati yao hapo tunaonyeshwa. Binti aliambia bora ya pasta uniue. Yaani niue kama utoniua mimi.
于少白就多一生。
Yu Xiaobai, huyu shetani atarejea tena na atataka kuitawala dunia. Akaambia hapana.
我不要你死。
Sitaki ufe.
如果还有机会，
Kama ningepata nafasi ya kufa basi ningeitumia vyema na sitoweza kuiacha nafasi hiyo nikiipata.
做鬼。
Sitaki kuweza kuweka mzigo juu yako wala sitaki kukupa shida. Aise, binti alikuwa akiongea maneno haya. Ghafla alichomoa kibanua jidhuru, mwamba alizuia namna hii. Se.
Alamu alizuia namna hii kile kipini kisije kamletea madhara. Se, cheki mambo hayo. Lakini mwamba kuna nuru fulani kama motomoto hivi, kama moshimoshi hivi, alimpulizia kama kumfukiza binti katika paji la uso, hiyo ikamfanya binti akalala. Se, twende sawa. Hii ni miaka 10 iliyopita. Leo binti katika ndoto anaiota tena, anataka kujua mwamba tunayemwita Jing Xiangjing ni mtu gani kwake. Sio mtu mbaya mathalani, ni mtu wa kawaida tu, tena ni mtu mwema, ingawaje ni katika wale divine creature. Upande wa pili binti alikuwa anasoma kijitabu fulani analia. Yule binti tunamuita Bai.
林黛玉死了。
嗯，
Anasema kwamba kuna mwamba anaitwa Linda Yu ameshakufa.
我还以为你怎么了呢。
Mimi nilidhani kwamba kuna jambo baya limekukuta.
不晚啊，
Na kwa nini umechelewa kurudi?
喝茶。
Karibu chai. Binti alimkabidhi mwamba chai apige chai.
是不是凉了？
Chai imepoa?
不凉啊，烫嘴呢。
Hapana. Hii chai bado ni ya moto.
我在。
Hem, nipatie. Nikupozie kama ni ya moto.
有心了。
Nashukuru.
对了，帮我。
Vyovyote vile unaenda kunisaidia?
嗯，
Ndio.
原来是我太为难你了。
Anasema nifanya mambo kwako yamekuwa magumu na sijui nini ambacho niweze kufanyiza kwako, ila kwangu ni kama kitu ambacho sio muhimu sana.
该怎么帮我？
Labda kwa kuwa mimi ni shetani, sitaki uchukue dharura yote kuweza kuhatarisha maisha yako juu yangu.
你为了我去犯险，
Naomba uamini kile ambacho nimesema. Mwamba alisimama.
都不是。
Iwe sahihi isiwe sahihi, yaani kwa kuwa unataka msaada wangu, endelea kuja, ingawaje ni ngumu au isiwe ngumu, mi kukuona tena ndo jambo ambalo nataraji.
有求于我，大功告成，再想可就
你想
Kwa hiyo unahitajia kuniona zaidi? Ndiyo.
我还会再回来。
Basi nitarejea tena, na pia
且这件事情之后
sina kitu kingine cha ziada ambacho nakihitaji. Baada ya kumaliza swala hili, sitokusumbua tena kuhusiana na mambo ya kuweza kunisaidia.
来帮我的，当个使唤丫头，
Mimi nitakutumikia kama kijakazi wako kwa muda ambao utahitaji wewe, ni juu yako.
算，
那就先当个30年呗。
Kwa hiyo unaonaje miaka 30 ukiwa unanitumikia? Akaambia hapana, nitaondoka. Miaka 30 ni mingi sana.
便会离开。
Wewe utapooa basi mimi nitaondoka. Ambia basi babu kubwa, vyovyote vile, ila mimi sijapanga kuoa.
心
Mwamba kashampenda shetani na anataka kumuoa. Binadamu wana wazimu, twende sawa.
愿意让我跟你一辈子，
Basi kama ni hivyo, tubakie milele mimi na wewe.
挺多
Asema hiyo kwangu na wewe tuna fungamano, haina haja mwingine kuingia kati yetu. Mimi kwako ni nani?
不害臊。
Unaona, hata unakuwa una namna ya kuongea vizuri, yaani unakuwa una aibu katika hili, unaongea tu moja kwa moja. Se mwamba akavutiwa na kabinti kadogo kadogo, lakini nga shetani kashakapenda. Mapenzi ni wazimu, twende sawa.
的。你的眼睛啊，
Nasema macho yako anatamka wazi. Aise, mwamba kwa mara ya kwanza kabisa akaamua kumbusu huyo binti, na labda tuseme tu kabinti jini, kashakapenda, wanakaita Bai. Mwamba akaamua kumbusu. Mambo hayo. Se, mashine ya kazi wanaita Do the Legend, ikiwa ni 12 Legend hadithi 12 hizi hapa na kudondoshia ni sauti ya mtoto B, mtoto Boka, nite Top Man Selector Singano DJ. Tunazidi kusonga mbele. Turudi upande wa pili kwa Yeming. Yeming alikuwa amekaa na leo akaamua kuvaa hereni. Se, wanawake yani miili yao yote yani ni mapambo tu, labda tuseme ndio hivyo.
玩意儿，
Anasema hamna jambo jipya ambalo umeniletea.
没有。
Hamna.
那就是来看看我是不是还活着喽。
Umekuja kutazama kama bado unaishi?
刚才我朋友加贝勒来过了，他和我讲了个事。
Ambia tayari rafiki yangu amepata kuweza kuingia katika sehemu nyingine ya tofauti, amepata mahusiano. Sasa mahusiano yake yananuhusu nini mimi?
Yaani ina maana kwamba amempenda yule panya.
哦，所以说，
Little White Mouse kampenda yule panya mweupe mdogo.
关起来，
Kumbe kale kakapanya tulikuwa tunakaona ndo kale kabinti sasa. Hasa mwamba akija akijua amependa panya sijui itakuwaje.
他爱那只白鼠，怎么舍？
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba amempenda.
你说对吧？
Eh?
是，
Ndio hivyo amempenda.
不会。
Na sidhani kama atakuwa na uwezo tena wa kumfungia, atakuwa tayari ameshampenda.
我只是想和你聊聊。
Nilikuwa nahitaji kuongea na wewe.
没有。
Niko hapa. Lakini leo sisikii kusikia chochote kutoka kwako wala sitaki kukuona. Toka nje. Binti anamfukuza mwamba. Mwamba akaona sio tabu kwa kuwa kamevurugikwa, ngoja akaache. Akaamua kuondoka, akapita zake na mia. Ni hatua safi hiyo, wanasema ni ya 14. Usikose hatua ya 15, Douze Legende, 12 Legend, hadithi 12 hizi hapa naendelea kudondoshia kwa kasi ya 4G. Mapicha yetu ni ma HD mamtakato full msawazo pale ndani ya YouTube. Unaweza ukasubscribe katika account ya mwamba tunamuita CDG Studio kuendelea kufuatilia ili jabali vyema kabisa bila mashaka yote. Nikwambie anayekuwekea maneno ya Kiswahili si mwingine ni Top Man Selector Singano DJ kwa namba za simu 0782804387 bila kusahau 0742398492. Pakapo niseme sina la ziada, tukutane hatua ya 15 wanaita Douze Legende. Bye bye.
雷声划过天边，雨水顺着屋檐，你突然是时间，你我在快转，留不住的华年。时钟响了几遍，我在沙发里面看着你侧脸，安静柔软，想靠着永远。微风吹，微风吹，阳光就悄悄洒在他的后背。我轻轻柔柔的依偎，让他安静安静的睡。微风吹，微风吹，空气淡淡飘散着他的香味。那不止深浅的年岁，那淋湿衬衫的雨水。微风吹呀，微风吹，阳光就悄悄洒在他的后背。我轻轻柔柔的依偎，让他安静安静的睡。微风吹呀，微风吹，空气淡淡飘散着他的香味。那不止深浅的年岁，那淋湿衬衫的雨水。那不止深浅的年岁，那淋湿衬衫的雨。